Misiba mingi sana ya mastaa imetokea hapa Tanzania kiukweli, to be honest, na kuaga siko Dar es Salaam. Kama marehemu Mangwea sikuwepo Dar es Salaam, Kanumba sikuwepo Dar es Salaam. Garden imetokea Leaders, mimi niko hapa ndio naumwa hoi bin Tabani.
Kumbuka ulikuwa sure.
Uongo kweli? Umetokea msiba nani mwingine? Misiba mingi, mimi niko Mwanza naumwa 2021. Shanielewa. Kwa hiyo wasanii mara nyingi tunapendana kwenye matukio ya kamera,
Yaani kwenye mapatipati.
mapatipati na kwenye msiba. Sinaumwa hapa.
Wasikie Dudubaya amefariki.
Amefariki. Wanaanza kuuliza msiba uko wapi, Bali Beach utawaona. Na uwaga wanapiga simu. Wana watu wao sasa, umefika hapo eh. Watu wamejaa waandishi wa habari, yani waandishi wa habari wamejaa, yani wa master wakiwa wanakuja, yani wanaojiwa hapa, ndio msanii huyu.
Ndio anamwandika.
Dudubaya alikuwa msanii bora, alikuwa na roho nzuri, alikuwa nini, kumbe anataka zile kamera ili ya trend.
Pole zinakuwa ni nyingi sana kipindi hicho.
Ni nyingi. Na ukuweza ni sasa Mangwea alipofariki. Kila mtu alijifanya anamjua Mangwea. Mimi Mangwea ndio namjua. Kuliko hao wasanii walikuwa wanajifanya mjua Mangwea, watu wamejua akiwa star hapa. East Zoo, ile unasikia East Zoo. Mimi naijua toka Mazengo Sekondari. Nura, Maloga, wanamjua Maloga. Mezi B, Ngwea, Dark Master.
Mezi B.
Mimi naanza kuimba Morogoro, wenyewe wanaimba Mazengo Sekondari Dodoma. Wanakuja kurekodi Morogoro, chuo nachosoma mimi kwa Expela. Tunaweka mziki kwenye tape. Afande Sele ni Shanta wa taxi, unajua Shanta? Shanta ule mpiga debe wa taxi, Luna pale Morogoro. Anachana lakini anajificha. Mimi ndo msanii wa kwanza kumuingiza. Afande Sele alishawahi kusema studio Morogoro, wewe twende.
Twende ukarekodi studio.
Ndo mara ya kwanza kuiona studio Afande Sele Morogoro. Kina Mangwea ndo wanakuja pale. Baadaye wakatualika, kulikuwa na haya madisco ya kila Jumapili yanaitwa Bugi ya wanafunzi. Tukatoka Morogoro na mshikaji wangu Black Nigga, tukafikia Mazengo Sekondari, tunalala kwenye mabweni ya shule. Chakula tunakula cha wanafunzi, wali maharage. Kina Mangwea anaenda kuchukua chakula anatuletea sisi pale uwanjani tunakula. Tunalala kwenye, tunachomoka asubuhi. Tunapita Eliasi huko kwa kina Mezibi, mahindi, unajua unakajua kabaridi ka Dodoma kale. Kuna kipindi tulienda ulikokuta kale kabaridi.
Pote pale kama nilivyokaa na choma.
Mpaka midomo inababuka. Sasa hako kanakuaga Dodoma na Singida.
Dodoma na Singida tu.
Sasa hako kwa sababu inabidi wakina Mangwea tusiwaharibie. Kwa sababu wanafunzi wote wakitoka, mwalimu sana anapita kuangalia nani kalala, anakwepa. Kwa inabidi sisi yo 12 kibaridi kile tuchomoke.
Asubuhi na mapema.
Tunapita kwenye mashamba ya mahindi huko Mazengo. Watu wa Mazengo Sekondari wanapajua. Kwenye mashamba ya mahindi mnafika mnakaa kwenye mwembe, mnasikilizia mpaka jamaa wahesabiwe na wenyewe watoroke. Wade wachukue ndio twende Eliasi kuona nani? Kwa mamake Mezibi. Rest in peace Mezibi.
Rest in peace.
Baadaye tunaingia kwenye harakati, tamasha likafika, alikuwa na perform nani? Sugu na Diplomats wakina Saigon na Dola So. Hapo Sugu anaitwa Mr. Two, yani Too Proud. Too Proud sio Mr. Two, Too Proud.
Proud.
Kwa sisi ilikuwa ni curtain raise. Unajua maana curtain raise, yani wafungua pazia. Curtain raise yani wafungua show.
Wala fungua show wala kwanza kwanza.
Yes. Curtain raiser kwa Kiingereza. Kwa hiyo mimi tulifuata show ya Sugu kwa sababu ilifanyika Morogoro Mango pale, mimi nikaimba, Afande Sele akaogopa kuimba. Na tukakaa na Sugu akasema next Sunday, yani Jumapili ijayo ni Dodoma. Kwa hiyo ikabidi tufuate hiyo show. Wageni wenyeji wa kutupokea wakina Mangwe Stizo. Sasa leo Mangwea akafariki hapa, unajifanya mtu anaojua anapokelea Mangwea.
Ongea Mangwea. Pole zikawa nyingi sana.
Nyingi Mangwea mpaka anatoka kwenye mziki hapa anakaa na mimi nani Sinza Mall nyumbani kwangu. Baadaye ndo akapata geto lake akawa na kina Jmo nini, ushanielewa? Kwa hiyo kuna watu kwenye misiba anakuongelea kama anakujua ili mradi asikike. Kwa hiyo kwenye matukio ya misiba ya kamera wasanii ndio utawaona. Na ndio maana hata Mambas 24 kwa uchunguzi wetu kipindi cha msiba wa Gadi na Kitonyama, si ilikuwa Kitonyama, si ndio? Wasanii walikuwa wanapiga simu kuuliza watu wapo, waandishi wa habari wapo. Hamna watu, waandishi wa habari labda mpaka kesho. Watu wanalala.
Watu wanalala.
Leaders wakajaa.
Leaders waka.
Mwili umechukuliwa kupelekwa kwa kijijini, hakuna aliyeenda. Steve Nyerere hakucomplain.
Alisema.
Kabisa kabisa. Wasanii jamani, tuache kupendana kwenye shughuli za kamera, kwenye party.
Walijua kijijini kwa kina kamera, kwa kina Gadi na hakuna kamera zimeenda. Wakaenda wakina Steve Nyerere. Hapo mimi naumwa. Kaenda sio wakina Mpoki niliwaona.
Wasanii wengi sana hawakwenda kabisa yani kule Bukoba.
Walienda watangazaji tu. Sababu kamera hazipo huko. Lakini leaders walijaa kwa sababu kuna kamera, kila mtu anajifanya anamjua Gadi na alinisaidia. Alifanya hivi, alifanya hivi. Ili mradi asikike. Na ndio maana mimi sinaga unafiki. Kama you bad I'm bad. Umekufa siwezi kukusifia. Kama ulikuwa mtu wa mabaya. Wa mazuri nitakusifia. You good, I'm good. You bad, I'm bad. Sawa sasa ni wanafiki. Uwe na sherehe ya kama kamera wapo. Lakini uwe kitandani sasa.
Pole zinakuwa ni nyingi sana kipindi hicho.
Ukiwa kitandani, wewe na wewe wanakimbia.
Au wanakimbia.
Ila ukifa si wanajua msiba mkubwa huu, Dudu Baya amefariki, vyombo vya habari.
Wanataka kujinyenyulia pale kupata trendi za mitandaoni.
Yes. Uwe na tukio Dudu Baya anafunga ndo unawaona.
Lakini Dudu Baya anaumwa, hawatokei.
Kwenye hawapo ndo Bongo Flava hii.
Ndio Bongo Flava hiyo.
Yeah.
Wasanii wa Bongo Flava ndivyo walivyo.
Yes, ndo walivyo. Kwa hiyo wanataka anapokupa hata laki, vyombo vya habari vijue na Watanzania yeah, ndo wanavyotaka.
Kuliko na kamera.
Ndio maana mimi sitakagi misaada ya kifala, ya kichichi mani kama hiyo.
Utaki kabisa.
Ya sitakagi.
Sawa, hivi Dudu Baya na Chidi Benz mlijuanaje? Ilikuwaje? Story yenu ikoje? Yaani mlianzaje kufanya kazi? Mtu akisikia Dudu Baya na Chidi Benz, mtu akisikia Chidi Benz anamwongelea vibaya Dudu Baya, anakuwa haelewi yani kuna siri gani kati ya Chidi Benz na Dudu Baya.
Unajua watoto wa Dar es Salaam kinachowasumbua ni wivu. Na ndio maana unapofikia kama mimi ni mfalme wa kanda ya Ziwa, si ndio? Niwe pale Mwanza, eiza we anko mfano ni mtu wa Kigoma. Alafu mimi nakwambia mimi ni boni ya iya, mimi Msukuma hapa Mwanza, we mtu wa Kigoma, we Mmanyema, huniambii chochote Mwanza, unajua mimi ni stupid. Mimi ni mjinga niliyepitiliza. Alafu wewe wa Kigoma huko Mwanza umetusua kimaisha kuliko mimi. Alafu najimwambafai mimi ndio Mwanza, mimi sina akili. Sasa watoto wengi wa Dar es Salaam, mimi nimezaliwa Ocean Road, una nini? Unalala kwa babu yako mpaka leo. Mama yako amezaliwa mpaka ameolewa bado yuko kwa baba. Na wewe umezaliwa kwenye nyumba hiyo hiyo ya babu na bibi. Huwajui nani huko? Magomeni, Kinondoni, si wapi? Uongo kweli? Jitu lina mvi juu mpaka chini. Unajua kuna mvi hadi chini? Unajua?
Najua.
Ukishaota mvi kichwa kizima na ndevu hadi nywele za chini ziwe za kifana zenyewe zinakuwa nyeupe. Sasa jitu mpaka limekuwa lizee lina wajukuu lakini linaishi nyumba ya ukoo. Alafu bado mimi nimezaliwa Mwananyamala, mimi mtoto wa town, nimezaliwa Oshironi, nimezaliwa Amana. Ndio hili lipumbavu. Mwisho wa siku yanaambulia kula unga.
Mtoto wa Ilala.
Hayawazi kodi, hayawazi majukumu, likiwa hata na mtoto analelewa na babu na bibi. Dar es Salaam na aso. Mimi toka nilipomwacha babangu na mamangu Kisesa Bujora Mwanza, Morogoro sina baba na mama, na wala hawajawahi kukanyaga Morogoro. Hawajawahi kukanyaga Dar es Salaam. Ndugu yangu niliyempata Dar es Salaam wa damu ni wile aliyezaliwa hapa. Lakini nimeishi na watu tu. Morogoro nimeishi na watu tu. Ndio maana nina cheni kubwa, mimi na utajiri wa watu. Na katika maisha yako anko, nakwambia na kusii, pesa si kila kitu. Invest kwenye rasilimali watu.
Utu.
Kuwa na watu sio pesa. Unaweza ukawa na milioni na bilioni moja chumbani na ukafa chumbani, hiyo pesa haiwezi kupeleka hospitali. Lakini yangu utakuja kunibeba kunipeleka hospitali. Uongo kweli?
Kabisa kabisa.
Hiyo pesa uko nayo ndani, umepaki gari nje, umezidiwa. Hiyo pesa inaweza ikawasha gari kukupeleka hospitali. Watu. Mimi na utajiri wa majenzi. Ninaposema Mambas 24 all over the world. Kienda Kenya, kienda Uganda, ukienda Kongo, ukienda niende popote nchi yoyote, napokelewa vizuri. Sisikitishi wala sihangaiki. Nchi mikoa yote ninarudi. Na ndio maana nikikwambia naweza nikakubamiza mkoa wote afu mimi niko Bahari Beach hapa, hiyo namaanisha. Sio kwamba najiongelesha kama wao wanavyojiongelesha kwenye mitandao. Alafu mimi wanashindwa kuelewa mimi sio kizazi cha Instagram, TikTok wala Facebook.
Mimi nimekuwa star, hivi vitu havipo. Uongo kweli yangu?
Kabisa.
Kwa hiyo hao wana miemko ya kusikika, na ndio maana mimi toka Instagram yangu ile kubwa ichukuliwa na maadui zangu wakafanya sherehe, nikaambia sasa sitaki Instagram wala TikTok wala nini. Nimekaa how many years bila Instagram?
Miaka zaidi ya 5.
Walichukua 2018,
Imefika 2018 mpaka leo.
19,
Miaka zaidi ya kama 9 hivi fulani hivi inaenda. Miaka 8 9.
2019, na wewe hesabu zilikukimbia.
19 ina maana mpaka leo ni miaka 7.
2025, wewe usihesabie hii 2026, 2025, miaka 6 bila Instagram, bila nini, bila TikTok.
26 tuachane nayo. Miaka 6.
Lakini nakuuliza, si wiki ukiachia wimbo, achana na wimbo, sisikiki kupitia Africa Now, Ulaya, Marekani wanisikii, Afrika wanisikii.
Mitandao. Unasikika sana. Wanakusikia. Wanakusikia.
So I can live without Instagram, without TikTok.
Yeah, sure.
Jay-Z hana Instagram wala TikTok wala Facebook wala Twitter.
Na Gen Z wanakupenda sana.
Yes, Mambas 24.
Kizazi fulani.
Sikafanya hiyo interview yake jana. Umeona comment? Kila mtu hatukutaki, sisi tuko upande wa Dudu Baya, kumbe unafagilia mashoga. Shaelewa vizuri. Kapigwa hapo.
Ni mazito wangu.
Unafagilia mashoga. Sasa sisi tuko upande wa Dudu Baya, tunasimama na Dudu Baya, comment. Wamemnyea. Sababu unaropoka. Zungumza, wewe ni star. Ongea knowledge. Preach, hubiri. We are gifted from God. Talent zetu hizi talanta, sisi ni teacher, ni teachers. Kupitia mziki, kupitia movie, mtu anajifunza. Mwandishi aliyetunga movie kaandika ili watu wajifunze. Kwa hiyo ni huyo aliyeandika movie na aliyeigiza ni walimu. Aliyeandika singeli, aliyeandika bongo flava, mtu anapata elimu, huyo ni mwalimu. Sisi ni wahubiri through music, through bongo movie. Si ndio? Sisi at the same time ni entertainers. Watu wanapata burudani. Alafu unapata interview unaanza kuropoka kama lile jinga lile linaanza kusema Dudu Baya anatumia madawa. Uncle, wewe ulishawahi kuniona tunasafiri mikoani? Ulishawahi kuniona mimi navuta?
Hata kidogo.
Alafu linalopoka tu kwa sababu lina washwawashwa kwenye Instagram na TikTok.
Anasema eti unapewa pesa ndo maana unaongea. Kweli yako unapewa pesa ndo maana unaongea yote haya kwenye mitandao?
Wao ndio waga wanagewa pesa kwa sababu ya tamaa na njaa. Mtukane Dudu Baya. Mimi unajua anko, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi hata utumwe wewe kamtukane Dudu Baya, mimi waga nacheka. Ndio maana hata interview ya Chid Benz jana nimecheka sana kwa sababu wewe umenitumia. Uongo kweli? Na wengine wamenitumia, nilicheka sasa nikamwambia, anko huyu kajichanganya kama nani, kama Mwijaku. Uongo kweli? Nilikujibu? Huyu kajichanganya.
Ulinijibu hivyo hivyo.
Kajichanganya, si nikujibu baada ya kuisikiliza.
Kaingia kwenye 40 zangu.
Yes, kaingia kwenye mto wa mamba. Kesho nampitia kama upepo, namchota kama njiwa. Ushanielewa? Tupac wakati anapigania ubaguzi wa kupinga ubaguzi kwenye nyimbo zake, kwenye interview zake, kwa sababu watu wengi hawajui. Mama yake Tupac, sawa, alikuwa kundi la Black Panther. Ndio alikuwa anapigania haki wa kina Malcolm X, kina Martin Luther King mpaka kuuawa. Mama yake Tupac alifungwa gerezani. Kuna ma Black Panther wengine watu hawajui, wako majani ya chai Arusha. Hao ndio walikimbia Marekani, Nyerere akawapa hifadhi. Unamjua mama C anaimbaga, ana dread, anaimbaga chorus na wasanii wa Arusha. Yule naye alikuwa katika mme wake kwenye Black Panther.
Black Panther.
Ndio Nyerere akawapa hifadhi majani ya chai Arusha. Wana bonge la eneo majani ya chai, wana NGO, watoto yatima na nini, ushanaelewa vizuri. Wale ndio waliotoroka Marekani wakati wanatafuta kuuawa. Mama yake Tupac akawekwa gerezani. Alikuja kugundua mimi ni mjamzito akiwa gerezani na mimba ni ya Tupac. Kwa Tupac kazaliwa kwenye asili ya haki, kupigania haki. Kwa hiyo wakati anapigania haki, wazungu ndio wanamiliki vyombo vya habari na magazeti. Kwa magazeti wazungu wanatumana, andikeni teja huyu anakula madawa kulevya, mkichaa huyu, sijui ni. Tupac alisingiziwa kila kitu mpaka anauawa. Lakini Tupac hakuwahi kuvuta unga. Na kwa nini hakuwahi kuvuta unga? Mamake Tupac alimuita siku moja akamwambia, my son, I love you so much. Don't sniff. Don't drug yourself. If you want to sniff, sniff me. Yaani maana yake ni kwamba kama unatamani kuvuta unga, Nivute mimi. Usiutamani ule, utapotea. Kila unapouona, najua unakutana na watu mtaani, uchukie ule alafu nipende mimi. Sinifu mi. Ushanaelewa vizuri? Kwa Tupac mpaka na wavuti, lakini walikuwa wanamsingizia hivyo. Tukija Bob Marley alikuwa anapiga show, anaimba nyimbo za ukombozi wa Afrika, ubaguzi wa rangi, ukoloni. Mazungu alikuwa anasema mvuta bangi ule. Sababu anatokea kashika bangi, anapanda jukwani anaimba bangi, yenyewe anasema mvuta bangi ule. Ni sasa na mimi ninavyoongea anasema mlevi huyo. Interview zake anafanyia hapa ni baba. Umekuta kuna pombe yangu hapa.
Hapa HQ kabisa.
Ushaelewa vizuri.
Sioni pombe
Haya yanavyotumwa kwanza, kuna mashoga kibao yananichukia, yanawatuma. Hawa watu wakina Mwijaku wanatuma. Naongezekeni kutumana. Msimamo ni ule ule. Mimi ni Putin. Msimamo ni ule ule. Marekani.
Vipi mwanga upo?